Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, yupo muulizaji anauliza ni nani ambaye aliyemuua Sayyidina Hussein bin Ali
radhiyallahu anhu. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Jawabu, nani amemuua Ali bin Abi Talib, nani amemuua Hussein bin Ali radhiyallahu anhum ajma'in? Unasema amemuua Ali Shia wenyewe, amemuua Hussein bin Ali Shia wenyewe, amemuua Ali Hussein bin Ali radhiyallahu anhuma watu watatu. Ilikuwa mmoja Amir al-Kufa naitwa Abdullah bin Ziyad alayhi min Allah ma yastahiq. Hii ilikuwa amir wa Kufa, ametoa amri kuuawa Hussein. Ilikuwa amemuua Hussein kwa mkono wake, ilikuwa mtu anaitwa Shamr ibn Dhiljawshan, na wengine amekata kichwa ya Hussein radhiallahu anhu naitwa Sinan ibn Anas an-Nakhai. Sawa watatu muua Hussein ibn Ali radhiallahu anhum ajma'in. Waqatala Allahu qatalata Hussein. Abdullah ibn Ziyad ilikuwa amir al-Kufa, yeye katoa amri. Yazid bin Muawiya ilikuwa yeye kiongozi wa juu, alikuwa Dimishq. Na kwa Shia wao wamdanganya Hussein bin Ali radhiallahu anhu, mtumia barua mwambia, wewe watu hapa wanakutaka njoo. Kumbe ilikuwa sio sahihi, bala kuja wamemgauka. Yazid bin Muawiya alitoa amri kwa uawa Hussein, lakini ametoa amri kila mtu atakufanya vurugu amzuie bila kumuua. Lakini Ubaidullah bin Ziyad alitoa amri, yuko yeye Amir al-Kufa wakati ile, na huyu ambaye nimemtaja hapa Shamr Dhiljawshan kamua kwa mkono wake, nimemkata shingo ni Sinan ibn Anas an-Nakhai. Qatalahum Allah jami'an. Hawa watu walikuwa ni katika grupu wa Ali ibn Abi Talib, katika Shia wa Ali radhiallahu anhu. Hii ni hakika, hii ni ukweli. Na Hussein radhiallahu anhu wakati unauawa, walikuwa ndugu zake, familia yake walikuwa wana jina Abubakar na Umar. Ali ibn Abi Talib kazaa watoto na Hussein wamezaa watoto Ahlul Bait. Na hiyo hata kutubu Shia wanataja, kutubu Shia wanaweka wazi Ali radhiallahu anhu kamwozesha mtoto wake Umm Kalthum Umar. Kutubu Shia inaweka wazi kabisa hii kitu. Na watu wanauawa na Hussein, Ahlul Bait Hussein, watu wake, familia yake, Ahlul Bait kabisa, jina lao ni Abubakar wa Umar. Hii dalili ambayo hao bena Ali alikuwa hamchukia Abubakar wala hamchukii Umar, lakini watu wengine Mungu ameonesha haki, walikuwa wamezidisha na wametengeneza riwaya uongo, ni eti Ali anakuwa anamchukia Abubakar na Umar. Sasa swala, Ali katika kutubu Shia anaweka wazi, anasema mimi nimempa bai'a Abubakar na Umar. Wao wanasema baadhi Shia, sio wote. Kwa Shia wengine wanakubali haki, Shia wengine wanasema Abubakar kakubali, Ali kakubali au akatoa bai'a kwa khilafa Abubakar na Umar, ilikuwa taqiya tu, hana jinsi, anaogopa fitna. Sasa mimi nasema Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu ilikuwa shujaa, na kule Maka yeye sio mgeni, mtu wa Maka katika kabila yake, anaogopa nini? Alafu huo cheo amekupa Mtume sasa na Mungu, kama wao wanadai Shia, huwezi kumwachia mtu yoyote, tukufa naye. Sasa kifupi, Hawa watu watatu ambaye nimemtaja mimi, Ubaidullah ibn Ziyad qatalahu Allah, na Shamr ibn Dhiljawshan huyo toa amri, na huyu Shamr ibn Jawshan alayhi la'natullah au qatalahu Allah kamuua Hussein kwa mkono wake, na huyu Sinan ibn Anas an-Nakhai kamkata kichwa Hussein kwa chuki wanayo kwa Hussein radhiallahu anhu wa ardah. Naam.